Na tuko hapa kwenye kandanda la vilabu barani Afrika tukiangazia klabu ya Simba ambayo siku ya Ijumaa inajitupa katika mchezo wa kundi B kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na atapambana dhidi ya ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast. Tulikuwa tunatazama hapa hapo, alianza kuzungumza namna gani ambavyo labda Simba inaweza ilivyoanza katika mashindano haya msimu huu na namna ambavyo inaendelea kujipata, kwa sababu walikuwa wameanza wako chini sana Wilson ORUMA. Sasa hivi tunaona hata moto wake kwenye ligi ya soka hapa nchini Tanzania wamekuwa wakifanya vizuri sana. Sasa wanaelekeza nguvu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Itakuwa ni chachu hivi ya kufanya vizuri katika mchezo huu, ukizingatia pia matokeo ambayo wametoka kuyapata katika ligi ya soka hapa Tanzania.
Simba wanashinda, lakini Tumi ukiniambia wanafanya vizuri sana, hapana, lakini wanashinda. Yes. Kufanya vizuri sana ni ukienda kwenye details ya hizi mechi ambazo Simba wanacheza. Of course hawajapoteza mechi, lakini kwangu mimi wasiwasi upo kwenye idadi ya nafasi ambazo Simba ana concede kwa timu pinzani. Idadi ya nafasi ambazo Simba anaziofa au anazitoa kwa timu pinzani. Mechi hii ambayo inaonekana hapa ilikuwa ni mechi dhidi ya JKT Tanzania, ambayo tunasema kama JKT walikuwa na uwezo wa kufunga nafasi ambazo, huu ni bwana mdogo Najim Magulu, nafasi ya kwanza kabisa kwenye hii mechi 1v1 na Ayub anaikosa. Nafasi ambazo JKT wametengeneza na kuzikosa kwenye hii mechi, ingeweza kuwa goli 4, 4-2, yani mechi ingeisha katika mazingira hayo.
Lakini mwisho wa siku ORUMA haimaanishi kwamba ukipata nafasi ya kufunga ndio ufunge.
Sawa?
Ingekuwa mtihani kidogo kwenye soka.
No.
Watu wanapata nafasi mpaka 5, 6, 10 za kufunga.
Sasa
Asa imagine zote ungekuwa nazitumia kufunga, ingekuwa football, ingekuwa netball.
Fatuma, iweke hivi. Kwenye hii mechi JKT hajafunga goli.
Ndio.
Sasa ulivyoweka kwamba eti kwenye football kila nafasi unayoipata unafunga. Hawa nafasi ambazo walizopata hawajafunga hata moja. Yaani kwao mechi imeisha bila.
Ndio maana nasema kupata nafasi haimaanishi kila nafasi unayoipata unaigeuza kuwa goli.
Wasifunge zote basi. Yaani kwenye tatu ambazo wamepata wafunge moja.
Inawezekana.
Umeelewa? Yaani wafunge moja au mbili, lakini huwezi kupata nafasi zile alafu mechi imemalizika una bila, alafu tuseme eti sio kila nafasi unaoipata ufunge.
Sawa.
Umeelewa? So kutokuwa clinical kwa JKT kumefanya Simba waweze kushinda mechi hii. Go back kwenye mechi ya Azam. Sawa? Tulikuwa tunazungumza kwamba mpaka half time kama Dube angekuwa clinical enough, maana tunazungumza alikuwa na hat-trick, sio?
Alikuwa na hat-trick.
Lakini hajawa clinical, mwisho wa siku Simba ameondoka na alama moja. Sio, umeelewa? So unachukua hayo mazingira alafu unahamisha kwenye mechi dhidi ya ASEC kwamba kama Simba akiendelea kubehave kama anavyo behave sasa hivi, maana ile mechi dhidi ya ASEC itakuwa ni mechi ngumu sana kwake. Sawa, kwa sababu now we are talking kwamba Simba wanapaswa kwenda ugenini kwenda kupata maximum point dhidi ya ASEC kwa maana ya kushinda ili wafikishe alama 8 pale. Sawa, then warejee Tanzania dhidi ya Jwaneng na wenyewe wapate maximum point ili kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wana qualify kwa ajili ya hatua ya robo finali.
Sawa ORUMA.
Kwenye mechi ile ya JKT nilikuwa nakueleza kuhusiana na nafasi ambazo JKT wametengeneza na wamezikosa.
Walitengeneza
Wewe ukaniambia sio kila nafasi unayoitengeneza
iwe goli.
lazima iwe goli. Lakini kwenye notion hiyo ndo maana ile mechi ya Jwaneng na Simba ndo maana imeisha kwa suluhu ya bila kufungana. Unaelewa? Na lakini ukienda kuangalia into details mechi yenyewe, mechi ambayo Simba alipaswa kushinda, why hajashinda? Kwa sababu ya kutokuwa clinical kwenye nafasi ambazo Simba wamezitengeneza. Na ndio maana hata leo hii Simba umefikia conclusion kwamba John Otos Baleke ututoshi, kwa sababu huwezi kutufungia magoli ya kutosha. Moses Phiri haututoshi kwa sababu hauwezi kutufungia magoli ya kutosha. Ndio maana wakaenda sokoni kwenda kuleta washambuliaji wengine. So Simba yuko kwenye mazingira hayo na wanapaswa kwenda kupata maximum point Kwenye mechi dhidi ya ASEC, na haiwezi kuwa ni mechi nyepesi kwao.
ASEC.
Nimezungumza mazingira ambayo wako nayo kwa hivi sasa kwamba of course wanashinda mechi, lakini wana offer nafasi nyingi sana kwa mpinzani, wanatoa nafasi nyingi sana.
Na nilikuwa najaribu kuangalia takwimu za mechi ya Jwaneng na Simba. Mashoti 17 zilipigwa kwa upande wa Simba, 3 zililenga goli. Na kwa upande wa Jwaneng ambao walikuwa nyumbani walipiga shot 5 tu na moja ndio ambayo ililenga goli.
Yeah.
Na hata ball possession mnyama Simba aliongoza kwa asilimia 65.
Yes. Na hapo nazungumza shot ngapi unasema?
Shot 17 jumla, 3 zililenga goli
Shot tatu on target.
Ambazo hizo tatu zilikutana na mwamba Willem Foko, lile nyanda kibonge
on target. Na zikuzaa matunda.
Yes.
la Jwaneng Galaxy.
Unazungumza shot tatu on target, lakini ukienda kuiangalia ile mechi kwenye details zake utaenda kuona kwamba Simba alistahili kupata shots on target nyingi kuliko ni hizo tatu. Yaani pengine zingeweza kuwa 7, 8.
Na kwenye hizo shoti tatu on target, mzee hajambia kuna ile post ina maana haijahesabiwa, sio shot on target iliyogonga mua ikarudi.
Yes. Umeelewa? Yes. Angeweza kupata shot on target 6, 7 mpaka 8. Umeelewa? So ni nyakati ambazo tulikuwa tumezungumza Simba kwamba nafasi wanatengeneza lakini hawatumii vya kutosha. Sasa hivi hazitengenezwi nyingi, lakini at least unaona wanafunga. Sasa shida kwa sasa imehamia kwenye eneo lao la ulinzi kwamba hawatengenezi nyingi sana, lakini hizo chache ambazo wanatengeneza wanafunga, lakini kwenye namna ambavyo timu inajilinda.
Na ulinzi.
Na Msipo alikuwa anazungumza urejeo wa Henok kwenye defense ya Simba. Of course utakwenda kusaidia kwa sababu nakumbuka baada ya mechi ile ya Azam, nafasi zile ambazo Azam wamezitengeneza, unaona mechi ambayo imefuata kocha ameachana na kazi, ameingia kwenye kikosi Kennedy. So sasa hivi ni Kennedy pamoja na Che Malone.
Enoki.
Lakini ukiangalia shida za Simba sio hasa kuanzia mstari ule wa mwisho wa kujilinda. Shida inaanzia kwenye ule mstari wa kwanza wa kujilinda, sababu mstari wa kwanza wa kujilinda nao kwenye football ya kileo, mstari wa kwanza wa kujilinda ni eneo la kushambulia.
Mashambulizi. Okay, nyuma kabisa ulinzi. Yeah.
Na unaona kabisa Benchika kwenye mechi ile ya JKT, kama ukimsogelea karibu angeweza kupunch, kwa sababu alikuwa anaona Saido, Kibu Dennis pamoja na Chama Clatous, namna ambavyo walikuwa lazy wakati JKT wanaanza kutengeneza mashambulio kuanzia pale nyuma.
Sawa. Na ujenzi wa timu unaanza nyuma, haiwezekani mbele ukaa vizuri afu nyuma kukaa wazi, wewe umemalizika hapo.
Daima ujenzi unaanza kwenye msingi, na kwenye timu msingi unaanzia kwenye ulinzi nyuma.
Ni nyuma.
Yaani nyuma kukiwa wazi shida.
Nyuma kukiwa wazi ni mtihani mkubwa. Lakini pia tuangalie mabadiliko ambayo wameyafanya Simba katika kikosi chao kupitia dirisha dogo la usajili. Kuna wachezaji kadhaa wamewasajili, lakini hapa tujielekeze zaidi kuangalia wale ambao wamesajiliwa na wanapata nafasi ya kucheza na tumeshawaona wakiwa uwanjani. Pa Omar Jobe ana magoli mawili mpaka hivi sasa. Fred Michael ana goli moja, lakini pia yuko Babaka Saa tunamzungumzia hapa na kwa ametoka kuzungumza kwamba eneo la kiungo wale ambao wanajaribu kukava eneo pamoja na walinzi imekuwa ni tatizo. Una mashaka na Babaka Saa Wilson Oruma?
No, mimi sina problem na Babakar. Yes, kazi yake naona tu anaifanya kwa ustadi mkubwa sana.
Kwa inawezekana ile doubt ambayo iko nayo Po imemalizwa kupitia Babaka Saa na tunaweza tukaona kitu.
Yes, shida ni kwamba shida ni
No. Kabla mzee wa Jambia hujaenda kujengea hapo, utachukua na hoja yangu. Simba mechi dhidi ya JKT, dhidi ya Kinanko Shiza Kichuya, safu ya ulinzi inafikika kirahisi namna ile pale. Holding midfielder ambaye alipaswa kuhakikisha kwamba ile mianya ya mawasiliano na timu pinzani kuja kwenye safu yako ulinzi haina mawasiliano endelevu, lakini Simba imeendelea kufikika. So to me, mzee wa Jambia, bado ujio wa Bakari haujaweza kuwa mwarobaini moja kwa moja kuondoa shida ambayo Simba Sports wamehangaika nayo kwa misimu miwili sasa.
Kwangu mimi hiyo sehemu ya midfield wewe unazungumza sehemu ya kuangukia. Sawa? Lakini huangalii sehemu ya kuteleza. Yaani kwenye kiungo cha ulinzi
Wana kazi ya kuclear makosa.
ni sehemu ya kuangukia. Ndio maana pale mwanzo nikazungumza mstari wa kwanza wa kujilinda. Sawa?
Na shida.
Neno la kushambulia. Nilikuwa nazungumza kuhusiana na Edson Katanga, namna alivyokuwa comfortable. Anatoka na mpira kwenye lango la JKT, anaenda mpaka kwenye line ya mwisho ya Simba ya kuzuia. Hiyo ni shida kwa sababu Babakar Sarr hawezi kutoka pale akaanza kwenda kuzuia kuanzia Kuanzia mbele. Ina maana mstari wa kwanza wa kujilinda wa Simba wenyewe unasubiri shida zitokee ndio walinde.
Kwa maana hiyo
Hawaanzi wao kufosi makosa. Makosa yatokee kwa timu pinzani. Wanasubiri makosa yafanyike alafu wao ndo waanze kuzuia. Sasa
ORUMA, unazungumza kwamba Babacar Sarr inawezekana anafanya kazi yake vizuri tu, lakini je, wale wanaomzunguka wanamsaidiaje katika kutimiza majukumu yake?
ulinzi ni balancing ya timu. Yaani mwalimu lazima atafute combination nzuri kati ya kushambulia na kuzuia. Na kwenye kuzuia you don't need mchezaji mmoja tu kwa ajili ya kuzuia. You need the whole team, the whole unit, namna ambavyo mnazuia kama timu. Kama unamtegemea mtu mmoja tu kwenye football ya kileo, shughuli yako nafikiri itakuwa nzito. Umeelewa? So nafikiri mwalimu Benchika lazima aweze kustrike hiyo balance nzuri ya kikosi chake. Na nafikiri combination ya Fabrice Babacar pamoja na Sadio Kanouté nafikiri bado ina changamoto.
Kanute.
Kwangu ukiangalia ni wachezaji kama wana profile inayolingana, alafu of course wanaweza kukaba, lakini unaona kama wanategeana. Yaani sasa hivi Mzamiru mara nyingi anatokea nje.
Umemzungumza Mzamiru hapo. Sawa.
Midfielders ambao wamekuwa wakitumika more often ni hawa watatu kwenye mechi za karibuni.
Kwenye mechi za hivi karibuni. Sawa.
Umeelewa? Lakini naona kama hawaleti balancing nzuri, kwa sababu naona kama kila mtu anahisi mwenzake anaweza kufanya jukumu fulani. Yaani Sadio anahisi Babacar Sarr anaweza kalinda.
Lakini kwa michezo ambayo anazungumza ORUMA ni michezo ambayo pia Henock Inonga Baka hakuwepo, na tunajua kazi ambayo anaifanya Inonga Baka anapokuwa uwanjani.
The same kwa Ngoma.
Inaweza kaa ni suluhu kwao, lakini pia tuangalie kwenye safu yao ya ushambuliaji kuna ujio wa Pa Omar Jobe ambaye mpaka hivi sasa amefunga magoli mawili. Tunajua kile ambacho alikuwa anakifanya Baleke, anapata nafasi kama saba, anaweza akatumia nafasi moja tu, anaweza kawa ni tiba ya kile ambacho alikuwa anakikosa Simba kwa muda mrefu kupitia Baleke.
Kulingana na aina ya wapinzani waliokutana nao kwenye ligi, unaweza kuona amekuwa na msaada, lakini how many times utaenda kucheza kwenye mechi za ligi ya mabingwa then wapinzani wakaruhusu uweze kupiga mipira miwili ya vichwa ndani ya boksi lake?
Ndio.
Utaweza kuniambia ni mara ngapi mpinzani ataruhusu uweze mpira wa juu udondoke kwenye sanduku lake, then ile second ball ambayo mchezaji wa Simba ameitouch then ende ikafall kwenye lango la mpinzani? Ni makosa ya kiprimary kabisa ambayo mara nyingi makocha wote wakubwa na hata wachezaji wenye profile kubwa hawezi wakaruhusu. Kama ikitokea bahati mbaya mpinzani amefanya first touch ya juu kwenye lango letu, ile second ball, ile loose ball, liwalo na liwe, lazima tuweze kuclear makosa. Lakini angalia magoli ambayo amekuwa akiyafunga Pa Omar Jobe, yote anatokana na kazi shirikishi. Inapigwa touch ya kwanza kwa kichwa, then ya pili inayokutana naye anapita na mzoga, mpira ndani ya nyavu. Lakini ndio maana nikasema ni aina ya magoli ambayo ameruhusiwa kuyafunga ndani ya ligi yetu dhidi ya ASEC Mimosas pale Félix Houphouët-Boigny anaweza kupata hizo nafasi, ni issue nyingine. Na kwa ndugu yangu Babacar Sarr, mahali nilipokuwa nasema kwamba bado na mashaka juu ya utimizaji wake wa majukumu. Regardless swala la kukaba ni la kitimu nzima, regardless swala la ulinzi wa timu linaanzia na nafasi ya ushambuliaji. Lakini kama kwenye mashambulizi 6 mpaka 7 unamkuta holding midfielder ananing'inia mbele ya mstari wa D ya mpinzani, ina maana huku nyuma hakuna mtu ambaye anaipatia timu ulinzi madhubuti. Ni eneo ambalo linataka mtu ambaye yupo na utayari wa kuenjoy kazi chafu kwa niaba ya timu nzima. Yaani yeye shambulieni, fanyeni yote, lakini kama as long as timu matokeo hadi sasa imebalance, yeye yupo karibu zaidi na mstari wa katikati, ili lolote likitokea, makosa wakifanya wakina Pa Omar, wakifanya wakina Chama, yeye ndio mbeba lawama wa timu. Bahati mbaya, fuatilia mechi za Simba Sports, utamkuta anasimama mahali gani Babacar Sarr. Sio eneo ambalo natural holding midfielder ungependa awepo kwa ajili ya usalama wa timu yako.
Inawezekana wachezaji wenzake wanavyocheza wanamlazimisha kukaa out of position.
Na ukiwa ni mchezaji stadi, wakati unalazimishwa na wenzako, lakini unabidi uangalie jukumu lako mama hasa ni lipi.
Sasa unafanyaje kama wachezaji wako sehemu moja, wote wako sehemu moja, afu kuna nafasi ya kukava, unaenda kukava pale na wao wanakuacha kama ulivyo, hawafiki pale, unafanyaje majukumu yako?
Kacheza US Monastir, wamekutana dhidi ya timu strong kama Al Nassr ya Saudi Arabia, unakuwa leader ndani ya timu. Ndio maana kuna viongozi ndani ya timu.
Lakini kumbuka pia bado ni mgeni kwenye timu.
Ukiwa kiongozi unahitaji hata uwe mwenyeji kwa kiasi gani. Ndio maana sio ajabu wachezaji wenye profile kubwa akifika kwenye timu tu anapewa kitambaa cha kapteni. Ni swala tu la kutoa maelekezo kwamba sasa hivi tupo kwenye kushambulia. Unaona center back wako Shefondo Malone yupo kwenye safu ya ushambuliaji wa mpinzani. Sadio Kanute hauna haja nayo kuingia ndani ya box, simama mbele ya D, mimi nakuja hapa kusimama kwenye mstari wa katikati kwa ajili ya kuzuia lolote likitokea. Sio kama kila nafasi kwenye timu watu wakiwa wasimama mahali pao, wote waenda kusimama sehemu mbili au tatu. Ni swala ambalo haliwezekani. Maelekezo pia ni mchango ambao kocha anautegemea kutoka kwa wachezaji waandamizi kama Babacar Sarr. Huyu sio promising player. Huyu sio tunasema kinda. Huyu ni mchezaji ambaye amekuja na uzoefu kwa ajili ya kusaidia timu kiuchezaji, lakini pia mawazo yake ya kiuzoefu yaweze kupush matokeo.
Lakini mimi napingana na wewe Po, haijalishi kwamba mchezaji ni ana uzoefu kiasi gani, haijalishi mchezaji ni bora kiasi gani, unavyokwenda katika timu mpya yote anaweza kutokea.
It's okay.
Inaweza kachukua muda kuadapt na unaweza ka click moja kwa moja. Inawezekana hiki ambacho anapitia Babacar Sarr ni anatafuta adaptation ya wenzake wanavyocheza. Wilson ORUMA, anakubaliana na hiko?
Lazima. Lazima. Ukisikia kitu kinaitwa team chemistry, yani itengeneze siku moja, na walimu wanatengeneza mahusiano ya wachezaji kiwanjani, namna ambavyo wanaweza kuwasiliana kwa urahisi.
Yeah. Haitengenezi siku moja.
Ukienda kwenye, ukikuta mechi inachezwa hivi, ukakuta watu wana connect kwa urahisi, pasi zinapigwa, una enjoy. Unajua mtu sometimes anaweza akapiga pasi bila hata kuangalia, unaelewa? Au mtu akaenda kuzuia eneo fulani, lakini akaelekeza kwamba bwana, eneo fulani unapaswa kuwa kwa mtu fulani. So hayo mahusiano ya kiwanjani ya wachezaji huwa hatengenezi siku moja.
Siku moja.
So inaweza ikachukua time miezi mitatu, sometimes mpaka mwaka. Unakuta kocha anatafuta mahusiano mazuri ya wachezaji kiwanjani kwa maana ya hiyo chemistry.
Kwa maana ya chemistry.
So inaweza ikachukua time.
Hebu unaweza kumzungumzaje Fred Michael ndani ya kikosi cha Simba tangu umemuona ameanza kucheza mpaka hivi sasa, namna anavyotumika?
Anatumika kama mshambuliaji na of course ni mchezaji nimeona mchezaji wa kawaida, umeelewa, lakini
Kawaida kwa maana gani?
ni mchezaji wa kawaida
Yaani kwa maana gani? Unajua kuna mchezaji wa kawaida lakini anafanya kazi yake kikamilifu, anatimiza majukumu yake, na kuna mchezaji wa kawaida yeye ndo anakaa out of position kama ambavyo ametoka kuzungumza Paul.
kwa maana
Sasa kawaida ipi ambayo anayo Fred Michael?
no. Sasa unajua kwa striker siku zote atahukumiwa kwa kufunga magoli ya, na hiki ndo ambacho kimewaondoa kikosini Baleke na Moses Phiri, si ndio? Kwa hiyo Fred pamoja na Pa Omar Job wanapaswa kuweka mpira kwenye wavu. Yaani sijui atakuwa na mikimbio, atakuwa na touch nzuri, sijui atafanya nini. Hiyo yote haitoangaliwa kama ni eneo la kumjaji yeye kama mshambuliaji. Wanapaswa kuweka mpira kwenye wavu. Na pale mwanzo tulikuwa tunazungumza umuhimu wa mchezaji mpya kuadapt kwenye mazingira mapya. Hiyo time ni kweli inahitajika, unaelewa? Lakini kwa bahati mbaya sana judgment ya hawa wachezaji itakuja pia kulingana na wakati ambao wamesajiliwa. Wamesajiliwa dirisha dogo, sawa? Na dirisha dogo unakwenda kwenye soko kuchukua mchezaji ambaye atakuja kuhit, yes, anakuja kuclick moja kwa moja kwenye timu, kwa sababu huu ni wakati wa kufanya squad consolidation.
Timamu tayari moja kwa moja.
Hauleti kwa sababu hakuna pre-season dirisha dogo la Januari.
Yeah.
So ukileta mchezaji maana yake anakuja ku click in moja kwa moja.
Moja kwa moja anaingia kwenye kikosi. Yeah.
Sasa tukianza kuambiana kina Kubla kina Pa Job tunapaswa kuwapa muda.
Sawa.
Sasa maana utampa muda, msimu utakuwa umemalizika, sio?
Sawa, sawa. Sisi tuhitimisha hivyo kandanda la vilabu Afrika.
Sasa sema chemistry unatafutwa msimu mzima wa. Sio sema chemistry unatafutwa msimu mzima.
Ndio maana nikasema pamoja na kwamba lazima tuwape muda wa kuadapt, lazima pia tuzingatie nyakati ambazo hawa watu wamesajiliwa. Wamesajiliwa dirisha dogo. Dirisha dogo, eh?
Bado inatafutwa chemistry. Chemistry inatafutwa.
Bahati mbaya hawezi kuwa judged kama mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye dirisha kubwa. Ndio hicho ambacho nimekizungumza.
Sawa, najua hapo.